Na kusema ya kwamba wewe ni Mtanzania na unaipenda Tanzania yako. Vitendo ndio muda uliobaki sasa, na sehemu ya kuonyesha kwa vitendo kwamba wewe ni Mtanzania halisi ni kwa wewe kuja uwanjani siku ya tarehe 2 kuja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wako kambini, wanahitaji sapoti yetu. Vijana wetu wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki. Sasa ile umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuielekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja kwa Tanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili sio swala la mtu fulani, hili ni swala la kila Mtanzania anayeishi Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na hatuendi tu kwenye sherehe ya ufunguzi, tunakwenda kuipambania timu yetu ya taifa ipate ushindi katika mchezo huo. Tunatakia ile jua ile mvua tupate ushindi katika mchezo huo ili tuanze vizuri michuano hii na tujiwekee mazingira mazuri ya kwenye kampeni yetu ya Linakuja Nyumbani. Tukianza vizuri katika mkuja Benjamin Mkapa, kiingilio ni rahisi mno, shilingi 2,000 kwenda kuiona timu ya taifa lako ni kiingilio chepesi kweli kweli. Na lengo lake si kibiashara, lengo lake ni kila Mtanzania awe mkubwa awe mtoto awe mdogo aweze kumudu kiingilio hicho aje kusapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ndugu zangu wana Gongo la Mboto, tusiongee sana, nirudie tena kwa kuwaomba na kuwasisitiza ya kwamba tuna wajibu wa kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kila mmoja, kwa wakati wake, kwa nguvu yake, kwa uwezo wake, na njia sahihi ya kuishangilia timu yetu sio kukaa nyumbani na kuiangalia kwenye TV ama kuangalia kwenye kibanda elimu. Njia sahihi sana ya kuishangilia sisi timu yetu ya taifa ya Tanzania ni kwa sisi kwenda uwanjani siku ya tarehe 2 kwa maana ya Jumamosi. Watu wote hapa ni wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa mapenzi hayo tuyaelekeze kwenye timu yetu ya taifa, tuhakikishe kwa nguvu yetu ya pamoja, kwa umoja wetu tunafanya vizuri katika michuano hii na tunaandika historia mpya katika michuano hii ya CHAN. Na historia tunayoitaka ni kuchukua ubingwa wa CHAN, na hilo linawezekana sana. Inawezekana AFCON huko kila siku leo tunasema wanakuja wachezaji kutoka Ulaya ambao wana uzoefu na ubora mkubwa, ndio maana timu yetu haifanyi vizuri kwenye michuano ya AFCON. Lakini hii michuano ya ndani, wachezaji kwa kwenda kucheza nao wanaoenda timu ya taifa ya Burkina Faso ni wale ambao wanacheza ligi ya Burkina Faso. Wachezaji ambao watakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Nigeria ni wale ambao wanacheza ligi ya Nigeria. Wachezaji ambao watakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Kongo wanatoka TP Mazembe, wanatoka AS Vita Club, wanatoka Maniema, wanatoka Lupopo. Ni wachezaji ambao ukilinganisha uwezo wao na wachezaji wetu vinalingana, ama sisi tuko bora zaidi. Sasa basi, ubora huo lazima tukauthibitishe tarehe 2, lakini wachezaji peke yao hawataweza kupambana peke yao kwenye hii vita bila sisi mashabiki kujitokeza na kwenda kuwaunga mkono. Ndugu zanguni, huu ni wakati ambao sisi tupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua huu ubingwa wa CHAN. Huu ni wakati ambao sisi ni wakati wa kwenda kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Sasa kuliheshimisha taifa la Tanzania Sio kazi ya mtu mmoja na sio kazi ya upande mmoja, ni kazi ya kila Mtanzania. Twendeni wa Tanzania, twendeni tukaipiganie Tanzania yetu, twendeni tukaliheshimishe taifa letu, twendeni tukaandike historia mpya ndani ya taifa letu kwenye uga wa mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo.